Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ziara iliyofanywa mfululizo mkoani Kilimanjaro na viongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM akiwemo Humphrey Polepole, kadhalika Dr. Bashiru Ali imewaibua wapinzani. Wapinzani hao wanadai ujio huo hautakisaidia chama hicho mwaka 2020. Kauli za wabunge na viongozi wa upinzani zinatokana na taarifa za viongozi hao wa CCM kuonekana kuushambulia zaidi mkoa wa Kilimanjaro unaoaminika kuwa ngome ya upinzani tangu mwaka 1995. Miongoni mwa viongozi hao wa kitaifa ni katibu mkuu wa CCM Dr. Bashiru Ali ambaye amekaririwa akisema wamesha testi mitambo na kubaini wala Kilimanjaro sio ngome ya upinzani. Akiwa jimbo la Hai linaloshikiliwa na Freeman Mbowe, ilikuwa ni Julai 7 mwaka huu, ikiwa ni sehemu ya ziara yake ya siku 4, Dr. Bashiru Ali alisikika akisema jimbo la Hai na mkoa wa Kilimanjaro sio ngome ya upinzani. Alisema kuwa kwa mara ya kwanza tangu ameteuliwa, Kilimanjaro ni mkoa umepangiwa siku nyingi kwenda wilayani, wilaya kwa wilaya, kwa sababu uzito, umuhimu na umaalum wa mkoa wa Kilimanjaro. Mbali na Dr. Bashiru Ali, pia katibu wa itikadi na uenezi CCM Humphrey Polepole ndiye amefanya ziara nyingi kuliko kiongozi mwingine wa kitaifa, akipokea viongozi wa upinzani na wanachama wapya. Viongozi wengine wa CCM waliofanya ziara katika mkoa huo ni pamoja na mwenyekiti wa taifa wa Umoja wa Vijana wa CCM UVCCM Henry James na katibu mkuu wake Raymond Magwala. Wengine ni viongozi wa Jumuiya ya Wazazi ya CCM Taifa Dr. Edmund Mndolwa, mwenyekiti wa UWT Taifa Gaudensia Kabaka na naibu katibu mkuu wa jumuiya hiyo Jessica Mbogo. Mbali na hao wapo pia mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM NEC kupitia wazazi Galila Wabahu na mbunge wa viti maalum anayewakilisha vyuo vikuu nchini Esther Masi. Kote walikopita viongozi hao wanadai kuridhika kuwa CCM sasa kinakubalika zaidi miongoni mwa wananchi kutokana na kukirudisha kuwa chama cha wananchi na kukifanikisha kutatua matatizo yao. Miongoni mwa mambo ambayo CCM inajivunia ni utatuzi wa migogoro ya ardhi iliyokuwa ikiwatesa wananchi, kudhibiti rushwa na nidhamu ya watumishi wa umma na kuboresha huduma za jamii. Mwenyekiti wa madiwani wa CCM katika baraza la madiwani la halmashauri ya manispaa ya Moshi, Priscus Tarimo, amesema ujio wa viongozi hao ni kielelezo kuwa CCM sasa ni ya wananchi, wala wapinzani wasitafute visingizio. Kama katibu mkuu wetu alivyosema, mitambo imeshafungwa na imefanyiwa majaribio. Kilimanjaro inakwenda kuwa kijani 2020, anasema Tarimo. Kwa mujibu wa Tarimo, anasema kwa miaka 20 ya upinzani katika baadhi ya majimbo, wananchi wameshajua pumba ni ipi na mchele ni upi, na wabunge wao wanajua hawarudi. Wapinzani nao wanalalama, ambapo mbunge wa Moshi mjini Chadema anaitwa Jafari Michael anasema miaka yote tangu 1995 CCM imekuwa ikijifariji kulitwaa jimbo la Moshi mjini na hawajawahi kufanikisha tangu mwaka 2020. Itakuwa hivyo hivyo, tutashinda kwa namna yoyote ile, kama ni kazi tumefanya na wananchi wanaona. Kuanzia barabara tumenunua, magari ya takataka, tunajenga stendi mpya na tumeboresha huduma za jamii. Mimi kwa maoni yangu, jimbo la Moshi mjini ndilo litakuwa la kwanza kuwa mgombea yote wa Chadema atakayeteuliwa kushinda nchini. Wananchi hawajui rangi ya chama bali kazi. Kwa upande wake mbunge wa Moshi Vijijini Anthony Komu, naye kama ilivyo kwa Michael, anasema anaamini atarudi tena bungeni, kwani anaamini hakuna jipya litakaloletwa na CCM likubalike. Wamekuja na vitisho, mkichagua upinzani hatutaleta maendeleo. Hebu angalia majimbo kama Mwanga na Same Magharibi, si ndiyo yako nyuma zaidi, hapa Kilimanjaro ni ya CCM, anahoji. Komu alidai hali ya maisha kwa Watanzania sio nzuri, ukandamizaji ni mkubwa na swala la utekaji wa raia liloibuka sasa linawakera Watanzania na hilo ni moja ya mambo yatawaangusha. Akizungumza kwa niaba ya mbunge wa Vunjo NCCR Mageuzi James Mbatia, katibu mwenezi wa chama hicho Hemedi Msabaha anasema kati ya jimbo CCM watashindwa asubuhi ni Vunjo. Tunafahamu wamepita sana viongozi wa Kitaifa CCM Kilimanjaro kufanya siasa, wanafanya demokrasia ya upande mmoja, waliruhusu mikutano ya vyama, tucheze uwanja sawa, anasema Msabaha. Wasiwe waoga, kama wanajiamini wana uwezo wa kurejesha jimbo la Vunjo na majimbo mengine hapo Kilimanjaro, basi warudishe na mengine wacheze, watupe fursa sawa, tucheze waone, anasema. Kuhusu jimbo la Vunjo ninaye hapa Humphrey Polepole, katibu wa itikadi na uenezi wa CCM, kile alichokizungumza akiwa pale Vunjo mkoani Kilimanjaro, jimbo linaloongozwa na mbunge wa upinzani NCCR Mageuzi James Mbatia. Mwisho, usisahau kunipa maoni yako, kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Hatujarudi hapa kufanya mkutano wa hadhara, hapana. Maana kwenye jimbo la upinzani sisi CCM pia hatutakiwi kufanya mkutano wa hadhara. Tumekuja hapa kufanya kazi ya maendeleo, na kwetu sisi maendeleo hayana chama. Kwa tusingekuja hapa kama tunachukia mahali ambapo Chama cha Mapinduzi hakijapewa dhamana, kwa sababu kuna mbunge hapa wa upinzani, yuko diwani hapa wa upinzani. Ukiachia mbunge kuwa na kejeli kejeli viongozi wetu, lakini sisi tuna uhusiano na ninyi wananchi, sio na yeye moja kwa moja, kwa sababu ninyi mlimchagua ndugu John Pombe Joseph Magufuli, chuma cha pua, treni ya umeme hapana chezea bombaji ya Dreamliner. Mlimchagua huyo awe rais wenu, na yeye anafuatilia maendeleo yenu. Ndiyo maana tulikuja hapa tukatoa maelekezo. Nani kama CCM? Yale madarasa yalikuwa yameshakwama pale, leo watoto wetu wanasoma. Jamani, maendeleo hayana chama, si ndio? Mbunge ashakuja hapa, mbunge ameshakuja hapa. Sasa mmepata mtu wa kitaifa, sio wa jimbo. Ndio maana mambo yenu hayamuhusu, lakini msiwe na wasiwasi, CCM inawahusu. Ndiyo maana tumekuja hapa leo. Yale madarasa ni uthibitisho kwamba tunamaanisha kuleta maendeleo kwa watu wetu. Lakini siku ile nimekuja hapa, mlinileta kwenye jengo hili, liko hivyo hivyo, mkaniambia hiki ni kituo cha polisi, mkaomba msaada kikamilike, kwa sababu maeneo haya hali ya usalama iko tete. Mliniambia siku ile, uongo kweli? Hasa kiungwana, kwa sababu kwenye chama chetu sisi ni watu wa ungwana. Nikasema nimwachie ndugu Mbatia alikamilishe ili pia atengeneze siasa, umenielewa? Sasa mimi nilikuja tarehe 28 mwezi wa kwanza mwaka 2018, tukamaliza miezi 12 mjomba hajatokea. Tukamaliza miezi 6 2019 mjomba hajatokea. Sasa kuna mwezi wa 7 ndio tuko hapa tunaumaliza leo. Sijui kama mnanielewa vizuri. Mjomba ametokea hajatokea? Nataka mniangalizie jengo hili la polisi. Nilikuja hapa 29 mwezi wa kwanza 2018. Niangalizie jengo hilo la polisi mpaka leo. Nimesema mwachie Mbatia atengeneze siasa, mjomba hajaja. Hivi mimi nikija hapa kutengeneza jengo hili kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi utanilaumu? Mwaka na nusu umepewa kazi pale, umeshindwa kukamilisha. Juzi nimemsikia kwenye magazeti anamwambia rais tukae tuzungumze. Badala akae na nyinyi watu wa hapa mzungumze, anataka azungumze na Magufuli. Azungumze nini? Mbunge anatakiwa afanye mikutano ya hadhara hapa. Ameshafanya mkutano wa hadhara wana jambo la polisi na jambo la madarasa. Hapa kuna upungufu wa madarasa 10. Nilisikia anachangisha pesa atengeneze barabara. We bwana we vipi? Ndugu wananchi, sisi Chama cha Mapinduzi tunaamini maendeleo hayana chama. Umemsikia mwalimu hapo, watoto wenu wanasoma hapa. 2019 hii tukiwashinda kwenye uchaguzi, msipige kelele, kwa sababu sisi tunachapa kazi na wananchi huku. Msipige kelele. Unadhani sisi tunashindaga tu kwenye uchaguzi? Iko kazi tunafanya. Hawa watu wa CCM jana walikuwa sehemu moja inaitwa Chemchem, Wametembea kwa mitumbwi, wengine kwa kuogelea, kwenda kuonana na wananchi na kuondoa kero zao. Alafu tukishinda unaanza ng'ang'ang'ang'ang'ang'ang'a. Ng'ara Magufuli ng'ara, ng'ara Magufuli ng'ara. Sasa hili nilijua, yani hapa ndo angepiga bao vibaya mno kituo cha polisi hapa. Alafu baadaye wanatulaumu, oh, sijui unajua polisi hii iko karibu na CCM. Sasa si tuje kufanya harambee ya kituo kikamilike, unataka wawe karibu na nani? Kwa mfano mimi nilitaka kumsaidia kamilisha kituo hicho, na wewe angalau uwe karibu nao, si ndio jamani? Hamna, mwaka mmoja na nusu. Kwa leo tumekuja tunaianza safari. Chama cha Mapinduzi kupitia Wasamaria wema ambao tumesema nao, Wasamaria wema wanaotambua kazi nzuri ya ndugu John Pombe Joseph Magufuli, wanaomuunga mkono ndugu John Pombe Joseph Magufuli, wameungana mkono na Chama cha Mapinduzi. Tunaanza safari ya kukijenga na kukikamilisha kituo cha polisi hapa Kahe. Na leo hatujaja kupiga maneno, hatujaja kupiga maneno, tumekuja kuonesha vitendo. Ili jengo la polisi si jambo dogo, na nilishakagua mimi. Unajua zawadi tulioleta si ndogo, imebidi kuleta kwenye lori. Hebu mwenye lori, dereva wa lori alilete lori kinyume nyume hapa tukabidhiane na OCD. Ni awamu ya kwanza ya kukamilisha kituo chetu cha polisi hapa Kahe, awamu ya kwanza. Tumeleta bati hizo 100, geji 28, geji ya kiserikali hiyo. Tumekuja na misumari kilo 20. Maana ilikuwa haraka tukasema wache tuanze, lakini habari inayowatangazia ni kwamba tayari kituo hiki hamuhitaji kuweka senti 5, tutakikamilisha wenyewe. Asichangishe mtu kitu hapa. Kamanda OCD, tuachie hii kazi sisi, wewe tuletee amani kwa watu wa hapa Kahe, tutaimaliza. Ujue kazi ikiwashinda watu, sisi huwa tunawatazama tu, tunaingia mzigoni, tunaipiga wenyewe. Maana hata diwani kanipongeza kweli bwana, ila nyinyi CCM bwana noma sana bwana. Sisi CCM noma bwana, hatuna mzaha na kazi ya watu. Tulipewa kazi hii kwa kuitafuta na kwa kuiomba kwa unyenyekevu mkubwa, ndio tukampata ndugu John Pombe Joseph Magufuli. Chuma cha pua treni ya umeme hapana, chezea bombadi ya Dreamliner.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.